Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ya kwamba Mungu alitupenda akatufanya tuwe wanawe kwa kusudi lake mwenyewe, na anasema kwa hiyo hata ulimwengu huu hautatutambua. Kama ulimwengu haututambui ni kwa kuwa hata yeye pia hawakumtambua. Lakini ni pendo la namna gani leo hii Mungu ametufanya sisi kuwa wanawe? Nini Mungu alitaka tuelewe katika hili? Kwamba yeye ndiye chanzo cha wokovu tulio nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Mungu ndiye chanzo, maanake kila mmoja anatakiwa kubeba ile sura aliyonaye Mungu. Na ndiyo hiyo itatusababisha mimi na wewe ulimwengu utukatae, na hata unapokukataa wewe ulio wa rohoni utatambua ya kwamba wanakukataa ni kwa sababu umembeba aliye mfalme wa wafalme, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha haya tuliyonayo. Hata leo tumerejeshwa tena ili tupate kuishi maisha matakatifu, ni kwa sababu tu tunapaswa kuhakikisha kwamba tunafanana na ile sura aliyonayo Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama Mungu yeye ndiye chanzo, maana yake yeyote ambaye anazaliwa kupitia Mungu anapaswa kufanana na yeye Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana yake chochote kinachotoka kwenye kinywa chako, aidha unanena, aidha unasikiliza, aidha unaona, ni lazima kitokane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa yeye ndiye chanzo, maana yake chochote kinachozaliwa na Mungu kinafanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo itatupa neema ya kuona kwamba hata wakati unaomba, yale maombi yatatoka kwenye kile ambacho Bwana alikwisha kukiandaa. Maanake yeye mwenyewe utakapokuwa ukiomba, kutakuwa na connection ya moja kwa moja kati ya wewe na Mungu aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana anasema wakati yeye ndiye chanzo, hata tulipokuwa tumekwisha kupotea, alimwandaa Kristo ili yeye aje atawale na atuongoze katika kile ambacho Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunaelewa nini? Kwamba Kristo ndiye mtawala, kwa sababu alipouvaa huu mwili wa kibinadamu, Mungu aliendelea kudhihirisha matendo yake makuu kupitia Kristo, hata ilipofika mahali ulimwengu ulipokuwa ukimkataa, hata Mafarisayo walikuwa wakizani ya kwamba wanamwabudu Mungu, na wao pia walimkataa. Hata Masadukayo nao pia vivyo hivyo waliendelea kumkataa, wakifikiri ya kwamba wokovu tulionao au uumbaji wa Mungu unaweza kuongozwa na akili za kibinadamu. Lakini ilifika wakati Yesu akawaambia ya kwamba yale ninayosema yatoka kwa Bwana. Na hayo ndio maana ninyi hamuelewi, kwa sababu hata huyo baba yenu ambaye mnasema baba wa imani ni Ibrahimu, mungelimtambua Ibrahimu yeye ni nani, ninaamini msingelikataa haya ninayoyanena, maana mimi nimetoka kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima tufike mahali kama watumishi wa Mungu tuhakikishe ya kwamba hata sifa zinazotoka kwenye vinywa vyetu vitoke katika kile chungu ambacho Bwana Mungu aliye hai alikwisha kuandaa, ya kwamba mfumo huo ndo kila mmoja ataishi kwao, na kila mmoja atanena kupitia hapo, na kila mmoja atasimama kupitia hapo, na kila mmoja atakapokuwa akitembea atabeba mwendo unaotokana na hapo, na kila mmoja atakapokuwa akisikiliza atasikiliza kutoka hapo, maana hapo ndipo panapotoa maelekezo ya nini cha kufanya kwa kila mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini Tusaidie kwamba ifike mahali kama Wakristo, ulimwengu unapokukataa usilazimishe kupendwa na walimwengu, usilazimishe kuhakikisha ya kwamba unawafurahisha. Hapana, hakikisha unakaa kwenye furaha ya Baba aliye juu mbinguni ili uweze kuketi hapo.
Amen.
Hata kama wengine wanasema hufai, wewe sema ninashukuru kwa sababu ninamjua aliyenifia pale msalabani akatengeneza wokovu.
Amen. Amen.
Alipotengeneza wokovu, maana yake yeye ananimiliki, yeye ananiongoza, lakini pia hakuniacha peke yangu, akanipa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, na huyo ndiye anayenipa nguvu ya kuishinda dhambi, na huyo ndiye anayenipa nguvu ya kuweza kusimama, huyo ndiye anayenipa nguvu ya kuweza kuikimbia mauti inaponikaribia na kuhakikisha unaishi katika uwepo wa Mungu. Maana wakati huo hutatamani kuona watu ambao wamekuzunguka wakufurahie, bali utatamani Baba aliye juu mbinguni ahakikishe anaendelea kunena kila anachokitaka kupitia wewe. Naomba tusome Nehemia sura ile ya 9 na ule mstari wa 6.
Neno la Bwana linasema, Ezra akasema, wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako, wewe ulifanya mbingu,
Neno la Bwana linasema, Ezra akasema, wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako, wewe ulifanya mbingu,
mbingu za mbingu pamoja na jeshi lake lote,
mbingu za mbingu, pamoja na jeshi lake lote,
dunia na vyote vilivyomo,
na dunia na vyote vilivyomo,
bahari na vitu vyote vilivyomo,
bahari na vitu vyote vilivyomo,
nawe unavihifadhi vitu hivi vyote,
nawe unavihifadhi vitu hivi vyote, na jeshi la mbinguni.
na jeshi la mbinguni la kusujudu wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kila unachokiona kinadhihirisha ya kwamba kimetokana na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kama kimetokana na Mungu, wewe hupaswi kuhangaika na hicho, bali hangaika na kuona namna gani naweza kumjua Mungu, namna gani ninaweza nikampokea Yesu, namna gani Yesu anaweza akaingia ndani mwangu na akafanya matengenezo. Akisha kufanya matengenezo, maana yake nitakuwa chombo chake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapofika mahali pa kutambua kwamba wewe ni chombo cha Mungu, maana yake utafika mahali utaishi ukisamini maisha yako ya wokovu na ukiendelea kukirimia kuona kwamba Bwana aendelee kukukirimia uzima, aendelee kukukirimia uhai ndani mwako utakaosababisha ili utakapofika mahali unaposifu vile vilindi vya moyo wako vio vimeungana na mbinguni, maana Bwana aliye chanzo cha wokovu ulionao atafika mahali atakapokuwa amemwachilia Yesu mtawala, lakini atakapofika mahali ameiachilia ile nguvu inayoweza kutuwezesha kuishinda dhambi, na ina uhakika kila mmoja atakapofika mahali anaingia mbele za Bwana atapomoka mbele zake, kwa sababu anamjua ni nani anayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tufike mahali, na ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba takeni kwanza ufalme wa nani? Wa Mungu, na hayo yote mtazidishiwa. Lakini kinachotutesa leo ni nini? Kwamba watu tunahangaika na uumbaji wa Mungu, tunahangaika na vile vitu ambavyo Mungu alikwisha kutuwekea, ya kwamba aliye chombo chake ndiye anayetakiwa kutawala, aliye chombo chake ndiye anayetakiwa kuongoza, aliye chombo chake ndiye anayetakiwa kusimama akatamka mamlaka, maana anajua ile mamlaka iliyo juu ya baba yake ipo ndani yake, na hiyo mamlaka inapotenda kazi, na ndipo uwezo wa Mungu unapojidhihirisha kwa mtu ambaye ndani yake ametambua ya kwamba chanzo chake ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kama chanzo chako ni Mungu, lazima uishi hapo, na Mungu akatusaidie na akatuwezeshe ili kila mmoja apate kusimama mahali. Ninaamini ya kwamba kila mmoja atakapofika mahali ametambua ya kwamba Mungu ndiye ambaye yeye ametokana na chanzo cha Mungu na amefanyika kuwa mwana wa Mungu, na Yesu Kristo amekuwa mtawala wa maisha yake, na ile nguvu ya Yesu Kristo, ile ya Roho Mtakatifu ambaye anakwenda kutusaidia na kutuvuvia, Sikia ndani, bubujiko la ndani, Kristo anayeachilia yale maji ya chemichemi ya uzima yakiendelea kutiririka, maana Bwana anajua nini alichokikusudia ndani yako, maana Bwana anajua kila alichokikusudia ndani ya mji wako, na kila mmoja ni lazima aketi hapo, asitafute kupendwa na watu, asitafute kuona kundi linakuwa kubwa linamwelekea, bali atafute Yesu aliye hai aingie ndani yake, na wale ambao atawaamuru waje kwake watamuuliza ya kwamba tufanye nini ili tupate kumpokea Yesu. Maana tunamwona Petro alipokuwa akihubiri akaulizwa swali ya kwamba tufanye nini ili na sisi tupate kumpokea Yesu. Alipowaelekeza wakampokea Yesu, wakauona upendo wa Mungu, na wao wakainuka wakanena habari za Mungu kwa ujasiri. Hata walipofika mahali, walipoona mitume wanasulubiwa, walipoona mitume wanateswa, walipoona mitume wanapitia magumu, wao waliendelea kuketi. Hata wale Mafarisayo waliokuwa wakiendelea kuizuia injili ya Yesu Kristo isihubiriwe, walipokuwa wakiwapiga, na ndivyo tunaona injili ilihubiriwa, tunaona ukweli uliendelea kunenwa, tunaona hata wale ambao walipopokea wakaendelea kunena habari hizo, hata walipowapiga, walipokuwa wakitawanyika, kila mmoja alipofika Matias alinena habari za ukuu wa Mungu. Yule aliyefika kwa Mbonde alinena habari za ukuu wa Mungu. Yule aliyefika Morogoro alinena habari za ufalme wa Mungu. Yule aliyekwenda Arusha akanena habari za ufalme wa Mungu. Ni kwa sababu gani? Walitambua ya kwamba chochote kinachotokana chanzo chake ni Mungu. Kwa hiyo yeyote anayeweza kumsifu Mungu, anapoimba kwa tenzi, anapoimba kwa zaburi, anapoimba kwa nyimbo za sifa za rohoni, anakuwa ndani yake ameelewa ya kwamba Bwana amemvuvia. Ninaamini ya kwamba hata tamani kusikiliza nani anaimbaje, bali yeye mwenyewe atazama akiimba kwa sauti yake, akitoa, maana anajua hiyo pumzi alipii, maana anajua hata ndani yake ni msaada tu wa Mungu umemweka hai hata leo. Hata akifika mahali anatambua ya kwamba Bwana ndiye mtawala, hata hangaika na vitu vilivyopo duniani, maana hata vilivyopo baharini ni vitoweo vya kwako. Hata vile unavyoviona duniani hivi vinavyotembea, hata magari unayoyaona ni ufahamu tu wa Mungu aliweka ndani ya watu. Lakini leo hii watu wamegeuza kuwa sanamu na watu wanaendelea kuviabudu hivyo, na watu sasa wamefocus katika hayo, na watu wameendelea kuona ya kwamba ukutafuta uzima kumekuwa hakuna maana, bali wao wanatafuta kuona leo hii ili niheshimiwe ni lazima niwe na vitu vizuri. Nataka nikwambie hivi, ukiwa ndani ya Kristo hivyo vitakuja, maana ni vya kwako. Utavitamka, maana vitakuja kwa sababu ya mamlaka iliyo ndani wako, kwa sababu ya ule uweza utakaokuwa ndani yako. Maana Baba atakapofika mahali unasema ninahitaji kuomba gari, atasema naomba gari kwa sababu nataka kuhubiri Injili, gari litakuja kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tufike mahali tusiishi kama watumwa mbele za Mungu, tuishi kama wana wa Mungu, tukitazamia uzima ule wa milele ambao kila mmoja anapaswa kuishi akiwa hapa duniani. Na kila mmoja hakikisha ya kwamba maisha yako, kama unaishi kama mwana mbele za Mungu aliye hai, lazima utambue ya kwamba chanzo chako umetokana na Mungu. Hata kama kulitokea anguko, Mungu aliye hai alitafuta namna ya kukurejesha. Sasa kama umerejeshwa, usipoteze nafasi tena. Kaa hapo, maana huna nafasi nyingine tena itakayoweza kukurejesha zaidi ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, ambaye aliona jinsi dunia ilivyojaa uovu, aliona jinsi dunia inavyojipenda yenyewe, aliona dunia jinsi ilivyo imejaa na mambo mengi ambayo yanaonyesha ndani mwake yamebeba nuru, lakini ndani yake yamebeba mauti. Na huyo akasema, sitakuacha peke yako, lazima nikamwambie Baba aliye juu mbinguni akupe Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu atakapoajilia, kila mmoja atanena habari hizi kwa ujasiri, na kila mmoja atasimama imara na atashinda ulimwengu huu ambao umejaa shida na dhiki na taabu za aina mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima ufike mahali uelewe, na ndipo utakapofika wakati utakapokuwa umeelewa ya kwamba Mungu ndiye chanzo chako. Kwa hiyo lazima ufanane na yeye, lazima uishi kama yeye anavyotaka, lazima unene vile yeye anataka, lazima usikilize vile yeye anataka, lazima uhakikishe unapoona uone vile yeye anataka, lazima hata unapofika mahali unatembea utembee vile yeye anataka. Maana sizungumzii mwendo huu wa kimwili, sikiliza, ninazungumzia mwendo wa rohoni ambao umebeba Sababu anakuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angekuwa hakuogopi wala asingehangaika na wewe, lakini kwa sababu anajua mwanadamu siku zote anaweza kuua tena, anaweza kuua kiumbe chochote kilicho na nguvu, na ndio maana huwa anajihami, anaendelea kuendelea kukuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ufahamu ya kwamba wewe ni chombo cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama ni chombo cha Mungu, maana yake hata maombi tunayoomba lazima yatokane na Mungu anataka nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Simaanishi kwamba usiombe, bali uhakikishe kwamba kunakuwa na uwepo wake Mungu ndani mwako utakaosababisha wakati unazama unaomba, ili uhakikishe masikio yamefunguka, yana uwezo wa kusikia Mungu anataka kusema nini kwako, yana uwezo wa kuona macho yako nini Mungu anataka kwenye ulimwengu huu, ili uweze kuhakikisha wewe kuwa mponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake hutaruhusu kinywa chako kiweze kufika mahali kiwe kama jalala. Kinafika mahali uhakikishe miguu yako haiwezi kutembelea mahali pachafu. Uhakikishe ifike mahali hata mikono yako haiwezi kushika mambo maovu. Hata ifike mahali hutaruhusu kiuno chako kiweze kutenda mambo maovu, maana unajua ndani yake kunapaswa kuzaliwa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata wakati ule Yesu yupo na wanafunzi akawaambia, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Maana yeyote aliye wa Mungu anahitaji kuona ufalme wa Mungu unaingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo ufalme wa Mungu ukisha kuingia ndani mwake, maana yake utamuongoza kila hatua, utamhakikisha kila anaponena amesikia kutoka kwa nani?
Amen.
Kwa Bwana. Maana yake itakapofika mahali atakapokuja, anapohukumu ulimwengu, anaposema ya kwamba sikuwaambia mnene, lakini ninyi mlinena, na wewe hutakuwa hapo kwa sababu ulinena kile Baba alikuwa akihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ulipoingia kwenye maombi ulihakikisha ya kwamba uwepo wa Mungu umekaa ndani yako.
Amen.
Ule uwepo wa Mungu ulipojidhihirisha, na ndipo ukaanza kuona ya kwamba chombo cha Mungu hakipaswi kuwa kichafu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Maanake doa la aina yoyote haliwezi kuonekana. Maanake chochote kinachoweza kutazama hakiwezi kuonekana.
Amen.
Nilikuwa namsikiliza mama mmoja ambaye alifufuliwa hapo siku si nyingi sana, wakati anaombewa, si kwenye hospitali ya Kairuki, nilikuwa namwangalia kwenye mitandao akizungumza habari za ufalme wa Mungu, kwamba wakati ule ameweza kufa ile siku ya kwanza, lakini yeye alipelekwa moja kwa moja akakutana na Yesu moja kwa moja. Alipokutana na Yesu, Yesu akamuuliza unaenda wapi? Akamwambia sasa mimi sinakuja kwako. Akamwambia je, hili? Akaonyesha uovu ulioko ndani mwake. Akasema Baba, mawili tu yanizuie. Anasema wakati huo amekutana na Yesu, ikatokea wakati ule shetani akatokea mahali pale, akamwambia sikiliza, huyo sio hili tu, ngoja nikuonyeshe maisha yake aliyoishi. Akamuonyesha maisha yake aliyokuwa akifanya uovu wa kila namna, na wakati mwingine hata alipokuwa akienda ibadani alienda kwa kusukumwa tu ibadani kwa sababu ni sheria. Mungu alimuonyesha moyo wake kwamba moyo wake wakati anaenda kanisani, lakini ndani yake ule moyo ulibaki kwenye biashara zake, moyo wake ulibaki kwa watoto wake, moyo wake ulibaki kwenye mali zake, moyo wake ulibaki kwenye, lakini kanisani anaonekana anaimba, anasema Bwana ni Bwana, yeye anaweza yote, lakini ndani yake alikuwa ameketi wapi? Kwenye mali zake. Akaambiwa, sikiliza, nakwambia mtoto wako sanafanya 1 2 3. Akasema ndio. Akasema sasa huyo hatachukua muda mrefu, anafungwa gerezani. Wakati huo sasa ninakurudisha urudi ukawaambie watoto wako, lakini ukawaambie na watu wengine, hata nilikupa fedha, nimekupa udaktari, nimekupa ili uweze kusapoti kazi zangu, lakini hujawahi kusapoti kazi zangu. Sasa ninakurejesha ukafanye kazi yangu. Lakini wakati anatoka tu amekaa siku tatu, Mungu amemponya, amemrejesha kuwa hai. Amekaa zaidi ya wiki moja, mtoto wake anakamatwa na kufungwa gerezani. Anachukua milioni 100 anaenda kuzitoa, lakini hizo bado hazijatoa msaada hata leo tunaongea mimi na wewe hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ninaomba mwachilieni mwanangu. Je, angelitoa hizo milioni 100 kwa ajili ya Bwana, unadhani Bwana asingemfungua mwanaye? Unadhani Bwana asingefanya njia huko gerezani akafunguliwa? Lakini ni nini? Inaonyesha ya kwamba amepata neema ya kuingia kule, lakini bado ufahamu wake bado haujajua kuwa chanzo chake ni Mungu.
Mm.
Sikiliza nikwambie, lazima uhakikishe wewe uliyepata neema ya kuomba maombi haya ya ndani ya hizi siku tatu, hakikisha nafsi yako na mwili wako umeketi
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neema ya Bwana itusaidie na ituwezeshe katika hili. Lazima tufike mahali kama kanisa tuelewe ya kwamba uumbaji wa Mungu alipokuwa akiumba alikusudia yeyote aliyeumbwa na Mungu awe kama chanzo kilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hata maji yanayotoka kwenye kinywa chako lazima yawe yametoka mbele ya kiti cha enzi cha Baba aliye juu mbinguni. Maana hicho ndicho kilichobeba mamlaka. Maana hicho ndicho kilichobeba utukufu wake Mungu aliye hai. Maana hicho ndicho kinachoweza kusababisha hata unapotamka uzima ukatokea ndani mwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atusaidie kwa kuwa leo tunaendelea kujifunza hapa. Tangu jana tunajifunza mambo mengi sana, lakini neema ya Bwana itutoshe, kwa sababu neema anasema ya kwamba maadamu ungali hai, neema ya Bwana ingalipo. Lakini nataka nikwambie neema ya Bwana ingalipo kwa sababu utaamua maamuzi sahihi yatakayoweza kumfanya Mungu akurudishe kwenye kile chanzo, alafu na wewe utakapofika mahali kila kitakachokuwa kinazaliwa kwako kitokane na Mungu. Kila kile kitakachokuwa kinachipua kichipue kutokana na Mungu. Kila tawi litakalozaliwa lizaliwe kutokana na Mungu. Na kila mmoja hapo ndipo atakapojua ya kwamba ile gharama atakayopaswa kuilipa, maana yake atatambua ya kwamba anailipa kwa nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hiyo gharama hutailipa kwa mchungaji, bali utailipa mbele za Mungu aliyekuumba. Maana wewe umetokana na hapo. Sasa kama umefika mahali umeondolewa ule uzima uliokuwa ndani mwako, ukaachiliwa kivuli ambacho ndani mwako sasa unaonekana wewe ni motion, lakini yule aliye hai hayupo. Maana utaketi hapo, utaendelea kuendelea kuangamia, na utaendelea kuona upotofu unaendelea kuwa ndani mwako. Utaendelea kuona maisha yako yanapotazama uovu, unafurahia kuangalia hivi nini kinatokea. Lakini nataka nikwambie, yeyote aliye wa Mungu anapoona jambo ovu ndani yake anasikia kuna sense kwamba hapa sio. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo unashangaa tunaketi mbele za Mungu aliye hai, na sisi tunafanywa kuwa vyombo vyake. Sasa nataka nikuulize swali, kama wewe ni chombo cha Mungu, je, umefika mahali ambapo umeelewa umetokana na chanzo cha Mungu? Na kama hujaelewa, unapaswa kufanya nini ili uweze kufika hapo ambapo Mungu amekusudia? Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atusaidie. Na ndio maana hata tunapofanya maombi, Mungu aliruhusu maombi yawepo kwa sababu alitengeneza yale mafuta yanayotokana na ile nguvu ya Roho Mtakatifu ili kila mmoja aelewe ya kwamba anapoomba, maanake mafuta yanayotoka kwa Roho Mtakatifu, yanayotoka mbele ya kiti cha enzi aliye chanzo, ambaye ni Mungu aliye hai, ambaye alimruhusu Bwana Yesu aweze kupitia maisha haya ambayo mimi na wewe tunayapitia, maana yeye ni binadamu kamili lakini ni Mungu kamili. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaposoma ile Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuwepo na nini? Na neno. Na huyo neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Lakini huyo neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Pasipo yeye hakikufanyika chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeyote aliye wa Mungu lazima ajue mali na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Maana yake mmiliki mkuu ni wewe, lakini wawezaje kumiliki? Lazima utambue mamlaka iliyo ndani ya Baba yako aliye juu mbinguni, na ndipo utakapofika mahali utakuwa chombo cha Bwana kinachopitisha mafuta ya maombi kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya kunena habari za ufalme wa Mungu kwa ujasiri, kwa sababu umejitambua. Maana ndipo unaposhangaa unapewa uwezo usioweza kuelezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeyote aliye mwana wa Mungu anapofikia mahali pa kupewa uwezo usioelezeka ni kwa sababu amefika mahali ameweza kuyasacrifice maisha yake mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo akitazamia ya kwamba Bwana aweze kupitisha chochote anachokitaka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nataka nikwambie hata wakati ule, tazama Elisha alipokuwa akiishi na Gehazi. Gehazi alipotoka mahali pale, alipotazama, alipoliona lile jeshi limezingira ule mlima waliokuwa wameketi pale, Gehazi akarudi ndani akamwambia Elisha, tazama majeshi yametuzingira, sasa leo sijui itakuwaje. Akasema, Kwamba unapofikia mahali Mungu anapokuwa umefikia mahali umeelewa ya kwamba wewe chanzo chako ni Mungu, maana yake lazima ufike mahali ufanane na yeye. Kama umefanana na yeye tayari Kristo amefanyika kuwa mtawala, maana alipogonga mlango ulimfungulia akaingia. Maana ulipofika mahali ulipomfungulia akasema, sitakuacha peke yako, nitakuruhusu, nitamwambia Mungu akupe msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Na huyo ndiye tunayemsoma kwenye kile kitabu cha Matendo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 8, anasema, lakini nanyi mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watoto wa Mungu ni lazima wawe mashahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo unapofikia mahali unapewa uwezo usioweza kufanya nini? Kuelezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Uweza huo ni upi? Uweza wa kwanza ni wa kushirikiana wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila unachokifanya lazima kitakuwa na ushirika na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia itakupa neema ya kuwasiliana. Hata leo hii tunapofanya maombi, maana yake tujue ya kwamba kila mmoja anapoingia kwa ajili ya kuomba, anaingia mbele za Baba, wanafanya mazungumzo kwamba Baba nisaidie, hapa ni dhaifu, hapa naona hili, Baba fanya hili, Baba ninaomba. Maana unaelewa mamlaka inayotoka kwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni lazima tufike mahali tuelewe ya kwamba tunapokuwa tumekaa mbele za Mungu na kila mmoja ameketi kwenye hicho chanzo cha uumbaji, ameketi kwenye huo uumbaji, amesikiliza kutoka kwenye uumbaji, amenena kutoka kwenye uumbaji, ametazama kutoka kwenye uumbaji, akaketi hapo, akamilikiwa na kutawaliwa na kuongozwa. Maana Roho Mtakatifu anapokuwa ameingia, maana yeye ndiye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo nguvu inapokuwa imeingia ndani, inakuongoza wewe kwa chochote, iwe ni kwa kunena, iwe ni kwa kusikiliza, iwe ni kwa kushika, iwe ni kwa kutazama, iwe ni kwa chochote unachokifanya. Maana yake hapo ndipo unaposhangaa ya kwamba anasema ya kwamba lakini mtakapokuwa anasema hivi, anapozungumzia kwamba ombeni, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ombeni, anasema basi ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, lakini ninazungumzia kwenye ufalme wangu uje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule ufalme ukisha kuingia, lakini Waebrania anasemaje? Lakini huo ufalme tunaopokea ni ufalme usioweza kutetemeshwa na chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme usioweza kutetemeshwa na chochote, maana yake hata kama itatokea mtu anakuwekea milioni 200 pap mbele yako, hutaiona ni ya thamani, kwa sababu unajua siwezi kumtenda Mungu dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo roho unaiona wapi? Unamwona Yusufu alipokuwa akimtazama. Maana mimi najua watu ambao wana fedha zao huwa wanatafuta vitu vizuri kwa duniani tunavyoviangalia. Maana yake yule mwanamke alikuwa kwa uzuri wa duniani hii alikuwa mzuri kwa namna yake, lakini Yusufu anasema siwezi kumtenda Bwana dhambi, siwezi kufanya hili jambo, siwezi kutenda hili. Hata yule mwanamke alipomsingizia akasema ni heri nifungwe, lakini kuliko kumtenda Mungu dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutatazama uzuri wa wanawake unaowaona huko mtaani, hutatazama kuona uzuri wa vijana unaowaona huko mtaani, bali utamtazama Mungu, alafu yeye Mungu ataachilia baraka zikufate na kila utakachofanya, maana ameruhusu ushirika kati yako na wewe na yeye Mungu, maana ameruhusu kuwasiliana kati yako na wewe Mungu, maana huo ni uwezo usioelezeka. Na ndio maana watu wa dunia wanapokukataa, maana yake hawajui kule kushirikiana kwako na Mungu kuna uwezo wa namna gani, kuna furaha ya namna gani, kuna upendo wa namna gani, kuna namna gani unaweza ukaona furaha iliyojaa tele ndani yako kwa sababu tu umekubali kuruhusu uwezo usioweza kuelezeka ndani yako ukaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atusaidie na atuwezeshe ili kila mmoja aweze kuketi mbele za Baba aliyetuumba, na kila mmoja aweze kufika mahali ili aweze kupokea uwezo wa ushirikiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia aweze kupokea uwezo wa kuwasiliana na Mungu. Sikiliza, unaweza kujiuliza unawezaje kuwasiliana na Mungu? Sikiliza kwanza nikwambie. Unajua Mungu wetu aliye hai anatamani kuona kile ibada unayoifanya mbinguni na hapa duniani tuweze kuifanya ibada iliyobeba sura yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Iliyobeba matendo yake makuu Mungu. Na hiyo ndiyo inayosababisha leo Mwanzo sura ile ya 28 mstari wa 11 hadi 15. Mwanzo sura ile ya 28 11 hadi 15. Tuone namna uwezo wa Mungu unapotupa nafasi ya kuwasiliana na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 11. Neno la Bwana linasema, akafika mahali fulani
Neno la Bwana linasema, akafika mahali fulani,
akakaa huko usiku kucha,
akakaa huko usiku kucha,
maana jua lilikuwa limekuchwa.
maana jua lilikuwa limekuchwa.
Akatwaa jiwe moja la mahali pale
Akatwaa jiwe moja la mahali pale,
akaliweka chini ya kichwa chake,
akaliweka chini ya kichwa chake,
akalala usingizi pale pale.
akalala usingizi, akaota ndoto, akatazama
Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi,
ngazi imesimamishwa kutoka chini kwenda mbinguni,
na ncha yake yafika mbinguni.
na ncha yake imefika mbinguni.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake, na tazama, na Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka.
juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako,
Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako,
na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi,
nao utakuwa kama mavumbi ya nchi,
nawe utaenea upande wa magharibi
na utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako
na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
watabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana tunamwona Yakobo akiwa amelala katika nchi ambayo yeye amemkimbia kaka yake, lakini alipofika mahali ngazi ikashuka. Iliposhuka ile ngazi, akaona malaika wanavyoshuka na kupanda. Alafu kule juu mbinguni Bwana ameketi pale. Akasema ya kwamba ile ahadi aliahidiwa babu yake Ibrahimu kwamba uzao wako utakuwa kama mchanga wa baharini, na yeye anaahidiwa vile vile. Na ndio maana alipofika kule kwenye ile nchi ambayo alienda, aliketi kule. Hata ilipofika mahali anaendelea kutumikishwa, alitambua baba yake, alitambua Mungu alisema naye nini pale. Na ndio maana tunaona baraka zilipomjilia hakulewa na zile baraka. Alipokaa kule muda mrefu, alikaa miaka mingi, lakini ilipofika wakati alirejea pale na akamjengea Bwana madhabahu. Kwa nini tunazungumza kwamba kumbe unapofika mahali umepewa neema, huo uwezo wa kuwasiliana na Mungu ni wa ajabu sana, ambao watu wachache wanaoelewa, ni kwa sababu wale wamekombolewa na Yesu Kristo aliye hai. Na hapo ndipo unafanyika kuwa baraka. Wewe unaweza kubariki kupitia kinywa chako, waweza kubariki tu kwa sababu umepitia mahali pale. Na ndio maana tunaona ya kwamba wale waliokuwa wamepokea uwezo usioelezeka, hata Petro alipofika mahali, alipotembea kwa kivuli chake tu, watu walipokea uzima waliokuwa na kansa, wale ambao walikuwa viwete walipokea uzima, wale waliokuwa na magonjwa mbalimbali walipokea uzima, na wao wakamtukuza Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiishi kama mtumwa, lazima ufike mahali utambue ya kwamba uumbaji wa Mungu unakutaka wewe uwe chombo chake. Ili uwe chombo chake, lazima usiruhusu hata vumbi tu kuingia humo, kwa sababu hilo vumbi laweza kukusababisha ukaachana na upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tu hilo vumbi likiingia laweza kukutenga na uso wa Bwana, ufike mahali mawasiliano yanakata. Na ndio maana leo hii unaweza ukashangaa, kwa nini sisi hatuwezi kuwasiliana na Mungu? Kwa nini sisi hatuwezi kubariki? Kwa nini sisi hatuwezi kushirikiana na Mungu? Ni kwa sababu tumetengeneza mazoea, tunafikiria kwamba Mungu wetu ni wa mazoea. Nataka nikwambie leo hii, tazama watumishi wa Mungu ambao waliishi kwenye nchi yao ya utumwa, walifika mahali alikuwa akichunga ng'ombe za ndugu yake Labani, lakini alifika mahali alikumbuka ya kwamba Mungu alimwambia nini. Alipofika mahali amerudi, alihakikisha alirudi pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hata wewe leo lazima ufike mahali utambue ya kwamba Mungu anapoachilia uwezo usioelezeka, lazima ujue ya kwamba kila kinachotoka kwenye kinywa chako kitokane na chanzo chetu ambacho ni Mungu aliye hai. Maana vyote vinavyoonekana vyote vilitokana na Mungu, hata vile visivyoonekana vyote vilitoka kwa Mungu. Hata maji unayoyaona hayo Mungu aliyaumba. Kwa hiyo ni lazima ufike mahali focus yako iwe ni Mungu, ili vinapokuja viwe na ushirika na Mungu aliye hai. Kama huyu mama ambaye leo hii amepata kufufuka, amepata kukutana na Mungu, anasema mitandaoni, anazungumza habari za ukuu wa Mungu, lakini bado anaenda anachukua milioni yake 100 kwenda kumtoa mwanae gerezani ambaye Mungu alikwisha kumwambia. Maana yake ilipaswa amwambie Mungu, sasa mwanangu, hili neno limetimia, nafanyeje ili nipate kurejea? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba Mungu atusaidie ili tuweze kutambua upendo wa Mungu ulio mkuu, uwezo wa Mungu ulio mkuu, ambao kila mmoja naamini ya kwamba atatamani kuona anapomsifu Mungu kwa nyimbo, anapofika mahali anafanya ibada, ibada yako itakuwa imekuwa connected zaidi na mbingu iliyo hai. Na hapo ndipo itakapofika mahali utaketi hapo, utashangaa umeketi mbele ya baraza la Baba aliye juu mbinguni, na Mungu akitusaidia na kutuvusha mahali ambapo unaona ugumu, kwa sababu aliashiria nguvu ya Roho Mtakatifu tusaidie, maana peke yetu hatuwezi. Na hiyo nguvu ikisha kuingia ndani inakuwezesha wewe kushinda dhambi, inakuwezesha wewe kufika mahali kuwa na ushirika na Baba aliye juu mbinguni, inakuwezesha wewe kuwa kupokea uwezo wa kubariki, inakuwezesha wewe kufika mahali pa kupata msaada wa malaika. Nisikilize, Yoshua alipofika mahali wamevipiga vita, alipokuwa ameketi anazunguka, akatembea mahali fulani, akaangalia, akakutana na yule malaika, akamuuliza, wewe ni nani? Je, upo upande wetu? Yule malaika akasema, mimi ni amiri jeshi mkuu aliyetoka mbinguni, ninakuja kuwasaidia. Na tukaona ya kwamba walipotoka pale walishinda. Sasa wewe unawezaje kuishi maisha ya mazoea ndani mwako? Unawezaje kuishi maisha ya kumzoelea Mungu Baba aliye hai, aliyebeba utukufu wake mkuu? Maana kila unachokiona kimetokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atusaidie tufikie mahali kila mmoja aketi hapo, ili malaika wale waliokusudiwa kukuhudumia, waliokusudia kukuzingira kwa ulinzi, waliokusudia kuleta taarifa kutoka kwa Baba aliye juu mbinguni na Roho Mtakatifu akakuendelea kukufanyia nini? Kukuonyesha ya kwamba Mungu anasema nini na wewe leo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo kila mmoja naamini ibada itabadilika. Ibada zetu zitabadilika. Uwepo wa Mungu utakuwa ndani ya kila mmoja mmoja, na Bwana atajidhihirisha akitenda matendo yake makuu. Na hapo ndipo ile roho ya mpinga Kristo itaondoka ndani ya kanisa. Atakapofika mahali unaposema roho, tunaongozwa na roho, utamtambua matakwa yake roho yanataka nini kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Si vile ninataka mimi, bali vile anataka yeye niishi, napaswa kuwa vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo ninaamini kila mmoja ataketi mbele za Baba aliye juu mbinguni, atafika mahali atafurahia uwepo wa Mungu kila anapotembea, maana ataona malaika wakimzingira. Kila anapotembea ataona Bwana akipenyesha taarifa zake, akimjulisha ule mwisho ujao kwetu, na kila mmoja atadumu hapo, maana anatazamia lile tukio kuu la unyakuzi, asiachwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie na atuwezeshe katika haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme wa pili sura ile ya 6 na ule mstari wa 15 hadi 17. Lakini pia Matendo ya Mitume 27 na ule mstari wa 23 hadi 24. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kwa sababu tunamhitaji Mungu.
Hebu rudia. Wafalme.
Wafalme wa pili sura ya 6 mstari wa 15 na 10 hadi 17.
Mstari wa 15 neno la Bwana linasema, hata asubuhi na mapema
Hata asubuhi na mapema
mtumishi wake yule mtu wa Mungu
mtumishi wake yule mtu wa Mungu
alipoondoka na kwenda nje,
alipoondoka na kwenda nje,
kumbe pana jeshi la watu
kumbe pana jeshi la watu
na farasi na magari wameuzingira mji ule.
na farasi na magari wameuzingira mji ule.
Wake akamwambia, ole wetu bwana wangu.
Ole wetu bwana wangu, tufanyeje?
Maana yake nini? Gehazi aliona tumaini limeisha, lakini ona mtumishi wa Mungu anachomjibu hapo chini.
Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi
Ehe, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale unaowa.
ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Ehe, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunaona hapo mbele, ukisoma utaendelea kusoma mwenyewe na Mungu atusaidie tutafikia mahali ambapo tulipo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akamthibitisha Mungu ndani ya Gehazi. Akamwambia, Mungu, naomba umfungue macho apate kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu alijua ile mamlaka, alijua yeye ametokana na Mungu. Kwa kama ametokana na Mungu, sasa je, anawezaje kuishi maisha ya mashaka? Anawezaje kuishi maisha ya hofu? Anawezaje kuishi maisha ya manunguniko? Anawezaje kuishi maisha yasiyokuwa na formula? Anawezaje kuishi maisha yasiyokuwa na ya ambayo ndani mwake hayana mfumo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima kila mmoja atafute ni mfumo upi anapaswa kuishi ndani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni namna gani anaweza kunena, na si kutafuta tu wewe. Maana yake ya kupasa uhakikishe unajichukua mwenyewe mzima mzima, usiache chochote. Hakikisha unajikabidhi mbele za Bwana, yeye aliye mfinyanzi akufinyange vile apendavyo yeye, si vile unavyotaka wewe. Na ndipo utakapofikia mahali neno linapokuja kwa ajili yako, hutasema yule mchungaji anakemea hili. Hapana, sisi tunaongozwa na Roho. Sikiliza, hata huyo Roho unayemsema maana yake humjui, maana Roho anayajua yaliyo ndani ya Baba. Na ndio maana Yesu aliye mwanadamu kamili aliposhuka duniani kwa kusudi la kutukomboa sisi, hakunena yaliyo yake, bali aliyanena yaliyotoka kwa nani?
Amen.
Kwa Mungu. Kwa hata wewe tamani kunena yanayotoka kwa Mungu.
Mm.
Tamani kuzungumza yanayotoka kwa Mungu. Tamani kuketi mbele za Baba aliye hai. Na ndipo tutakapofika mahali utakapoambiwa fungua macho yako yafunguke yapate kuona, utawaambia watu kwa sababu umemhakikisha Mungu na umemthibitisha ndani yako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unatambua wokovu ulio mkuu, unatambua lile pendo lililo kuu, jinsi lilivyoingia ndani mwetu na likafika mahali pa kutuwezesha, na kila mmoja atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia unapofikia mahali Mungu utakapoelewa na kudumu hapo kwenye hicho chanzo cha uumbaji wako, ambaye yeye ni Mungu aliye hai, maana hakuna kilichoumbwa pasipo yeye, hakuna kilichoonekana, hata vile ambavyo visivyoonekana ni Mungu tu aliruhusu visionekane, lakini ndani yake walio rohoni wanaona. Na ndio maana kuna wakati fulani Mungu huwa anajaribu kukuonyesha ya kwamba hata unapofika mahali unaota ndoto, maana yake yule tunamwona Yakobo aliota ndoto, alipoota ndoto akamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata Laban alipomwambia kwamba hebu na wewe sasa umekaa miaka mingi kwangu, unafanyeje?
Mm.
Alirudi kwenye kanuni za Mungu akasema sikiliza, akatengeneza ule ufito, akatengeneza zile mbuzi, wakati kondoo na nini vilivyokuwa vinakunywa maji pale, na wale ng'ombe walipokuwa wakinywa maji pale, walipokuwa wakitazama, akatamka neno ya kwamba watakaozaliwa wa madoa madoa wawe wa kwangu. Ni kwa sababu alimhakikisha yule aliyekuwa ameketi juu ya ile ngazi pale kiti cha enzi cha Mungu aliye hai, ya kwamba yeye anaweza kuniwezesha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atusaidie. Na hapo ndipo tunapofika mahali utakapoketi mbele za Mungu aliye hai, ukakaa kwenye uumbaji wa Mungu, jinsi Mungu alivyokusudia kukuumba wewe, ukatambua lile kusudi la kuumbwa kwako, ukatambua ile kazi ambayo Bwana anataka uifanye, ukatambua uwajibu wako unapaswa kutenda kwenye yale maagizo anayokuagiza, ukatambua kutenda kile ile sheria ya Mungu inapaswa kufanya, ukatambua zile kanuni za Mungu zinapaswa ufanye nini. Utakapoelewa hayo yote, na ndipo utakapofika mahali unapokea uweza wa kuweza kuhamisha milima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana yake nini? Hata magonjwa yatakapokuwa yanakujilia, unamwambia Mungu ya kwamba Baba yangu aliye juu mbinguni aliniambia ya kwamba magonjwa ya Misri tena hayatanipata. Leo hii yawezaje kansa kunisogelea? Ukimwi wawezaje kunisogelea? Ninaomba Baba uniponye na uniweke huru leo, ili nipate kuyatangaza matendo yako makuu, kwa sababu umetambua nini Mungu amekusudia kwenye maisha yako.
Mm.
Katika mapenzi ya Mungu kama hautambui kwamba wewe umetokana na chanzo cha Mungu aliye hai. Na ndipo unapobarikiwa, hutaona baraka kuwa ni za thamani sana, bali utamuona Mungu ni wa thamani sana. Na ndipo utaruhusu zile baraka, kwa sababu ni za kwake, si zako, ili ziweze kufanya kazi yake ya Mungu aliye hai. Na ndipo utakapofika mahali utautoa mwili wako uwe dhabihu takatifu kwa maombi. Na ndipo utakapofika mahali unaruhusu kuomba. Hapana, hutasema ninaomba kwa sababu mchungaji amesema, bali utasema ninataka niuone mwili wangu ukitiishwa mbele zake Baba aliye hai, ili niweze kuishinda dhambi, maana nimepokea uwezo wa Mungu aliye hai ambao ndani yake hausikii njaa tena, hausikii kiu ya dhambi tena, hausikii kufanya jambo lolote, bali ndani yako unasikia njaa na kiu ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana huko ndiko tunafikia mahali pa kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu atusaidie na atuimarishe. Wakolosai sura ile ya kwanza na ule mstari wa 16 hadi 17.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16. Neno la Bwana linasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
Neno la Bwana linasema vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi.
vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumba kwa njia yake na kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila unachokiona kiliumbwa na nani? Na Mungu. Na ndicho tunakiona kwa Nehemia anazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunamhitaji Mungu sana ili kila mmoja apate kuona upendo wa Mungu unavyotenda kazi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu anapokupenda wewe, ndio maana akafunua dhambi iwe wazi, akaufunua uovu uwe wazi, ili akupe uchaguzi wewe, aidha kuitumikia dunia na mambo yake yote, au aidha kuamua kutafuta uzima ndani yako ili uishi maisha matakatifu yatakayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utafika mahali pa kuelewa ya kwamba unapendwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo itatusaidia kufika mahali ambapo kila mmoja atatambua thamani ya msalaba uliokuwa umefika mahali Yesu akatumika. Na ndipo utakapofika mahali kama tulivyojifunza siku zile Jumapili ile ya kipindi kile nilikuwepo hapa, kwamba kila mmoja atajikana na kujitwika msalaba wake mwenyewe, kwa sababu amefika mahali ameelewa upendo wa Mungu ulivyo mkuu. Kwa Mungu amekuumba, anataka thamani yake ibaki pale pale, lakini adui amekuja kuondoa, anaondoa vitu taratibu taratibu taratibu, anaondoa kwa sababu anakutazamisha mambo ya duniani yanayofanana na nuru jinsi ilivyo, alafu wewe unakaa pale una focus hapo, unakuta uzima unaondoka. Unafika mahali unajikuta umekuwa sio wewe tena, kwa sababu ndani yako utukufu wa Mungu kisha kupungua. Unaanza kujiona ni wa kawaida, unaanza kuona kwako ibada ni ya kawaida, uende usiende ni sawa, kwa sababu Roho ananiongoza, naweza nikaomba hata nikiwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndivyo tunavyoishi. Kwa hiyo ukiona viashiria vya kukosa ibada kwako vinafika mahali unaanza kujiona ni kawaida tu, maanake tambua kuna kitu kimepungua. Rejea haraka, mwambie Mungu nisaidie, maana hapa ninapoona sio. Maana tunaona ya kwamba watumishi wa Mungu walipokuwa wakienda kila siku mbele za Bwana ile jioni saa 9 alasiri, na ndipo walipofika mahali wakasema sisi hatuna fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali kile tunachokupa sasa na wewe ukipokee kwa jina la Yesu, simama usonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo upendo wa Mungu ulikuwa ukidhihirika ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo utaona Mungu akikutumia, na hapo ndipo utamuona Mungu utakapokuwa umenyenyekea mbele zake Bwana. Kukosa ibada usikie hukumu ndani yako, kukosa kumsifu Mungu usikie hukumu ndani yako, kukosa kuabudu usikie hukumu ndani mwako. Na ndipo utakapofika mahali utakuwa kama unakurupushwa ndani yako, unakimbia, hutaki kupoteza dakika wala sekunde, kwa sababu neno la Mungu linaniambia msizani kama mnavyofikiri kukawia kama wanavyofikiri wengine, yaja upesi ile siku ambayo Bwana ameikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na Mungu atusaidie na tufikie mahali ambapo kila mmoja tuweze kufika mahali ambapo tunaweza tukaishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Warumi sura ile ya 5 na ule mstari wa 8.
Neno la Bwana linasema, bali Mungu aonyesha pendo lake
Amen. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi,
yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu
kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu
tulipokuwa tungali wenye dhambi.
tungali wenye dhambi. Wakati huo tulikuwa wenye nini? Wenye dhambi. Mungu akaruhusu uhai wa mtu uweze kubeba dhambi yako, uweze kubeba mizigo yako. Na hiyo ndiyo anayesema, njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa kuwa Yesu Kristo alibeba mizigo yetu pale msalabani. Na kila mmoja ni lazima utazame msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo utakapoliona pendo la Mungu likijidhihirisha ndani yako. Na ndipo utakapoikataa dhambi, kwa sababu wewe hautokani na uovu, wewe unatokana na kitu kitakatifu. Unatokana na thamani ambayo haiwezi kufananishwa na dhahabu, wala haiwezi kufananishwa na lulu, wala haiwezi kufananishwa na chochote, kwa sababu hivyo vyote viliwekwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipokuwa akikuumba anasema apate kumiliki, apate kutawala, apate kutiisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hivyo viliwekwa chini yako. Wewe unapaswa kudhihirisha uumbaji wa Mungu hapa duniani. Na ndio maana siku zote yeyote ambaye anaishi haya maisha anatakiwa kutambua ya kwamba dhambi inaleta mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama dhambi inaleta mauti, ni nani anaweza kuona kwamba akachelewa ibadani alafu akawa salama? Ni nani anaweza kuona ya kwamba akatoa kisingizio mbele za Bwana kwa ajili ya maombi? Ni nani anaweza kutoa kisingizio kwa ajili ya kuingia kwenye hema ya Mungu? Ni nani anaweza kutoa kisingizio? Kwa sababu Mungu wetu hana neno la kusema, samahani, nilichelewa, nilienda kwenye biashara yangu, au nilichelewa kwa sababu mwanangu alikuja kunitembelea, au nilichelewa kwa sababu wazazi wangu walinitembelea, kwa sababu nilichelewa kwa sababu jirani yangu alikuja kuniona. Nataka nikwambie, lazima ufike mahali umdhihirishe Mungu, kwa sababu dhambi si lazima ufanye zinaa. Hata yale ambayo yatakufanya tu uone kwenda ibadani ni mazoea, kwako ni jambo la kawaida, ni dhambi kama dhambi zingine. Na ndio maana dhambi, aliyeua anahukumiwa sawa sawa na aliyezini. Aliyefika mahali akaiba mabilioni ya pesa anahukumiwa sawa sawa na aliyeiba shilingi 100. Hukumu ni moja tu, ni lazima wote tujue ya kwamba dhambi ndani yetu haipaswi kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Warumi ile sura ya 3 na ule mstari wa 23, ili uone dhambi inavyoleta mauti, dhambi inavyoondoa ibada ndani ya mtu, dhambi inavyoondoa kusifu ndani mwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tufike mahali, maana ndipo tunapofika mahali Mungu anapokuwa ametupa neema ya kuishi katika kweli yake. Hapo ndipo tutakapoikataa dhambi, hapo ndipo tutakapomwambia Mungu, niwezeshe katika hili. Nashangaa mwili unakwenda kasi kwa sababu nilikula mchele mzuri umebeba na pilau ndani yake. Sasa nasikia mwili wangu unawaka, Bwana nisaidie, siwezi. Basi Mungu ataingia ndani yako, atakutetea. Utashangaa mwili wako umekufa ganzi, hata usikii chochote tena, maana uwepo wa Mungu umemruhusu, amekaa ndani yako, anaendelea kukuimarisha usiku na mchana, anakufundisha kila unachotaka kunena, kila kile unataka kutenda. Unashangaa uwepo wa Bwana unajidhihirisha ndani yako. Ukisha kujidhihirisha ndani yako, unaona jinsi gani ya kutubu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona jinsi gani ya kutubu mbele za Bwana, na ndio maana unashangaa, unaweza kusema kwa nini mtumishi anazungumza haya? Kwa sababu Mungu wetu hana mazoea. Si kana kwamba leo nitatubu, kesho nitatenda tena, nitarudi nitamwambia Mungu nisamehe tena, kesho nitarudi, Mungu nisamehe, kesho nitarudi tena, Mungu nisamehe. Yeye akija wakati ule ulikuwa ukifanya dhambi, unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tufike mahali tuelewe kama umetokana na chanzo ambaye yeye ni Mungu aliye hai, na Yesu Kristo amepata kuwa mtawala, akakupa ile nguvu ya kuweza kushinda. Halafu kisha utakapofika yale mafuta Kuomba, anasikia kuomba, anasikia kuomba, hata akiwa kazini anasikia kuomba, anasikia kuomba, anasikia kuomba, kwa sababu ndani yake lipo neno la uzima limekwisha kuingia ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hutujulisha siri za ufalme wa mbinguni, na hao wanaojulishwa ni wale wana ambao wamepokea kutoka kwa Mungu, ambao ulimwengu utawakataa, ambao hawatatafuta kupendwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo utaikataa dhambi kwa sababu inaleta mauti, na hapo ndipo utaelewa jinsi ya kutubu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome hapo ili tuendelee.
Warumi sura ya 3 mstari wa 23, neno la Bwana linasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi
Amen. Kwa sababu watu wamefanya dhambi
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachoondoa utukufu ni dhambi. Sasa je, dhambi ipi hii ndani yako ambayo wewe una? Kwa sababu waweza kuwa huibi, waweza kuwa hufanyi jambo lolote linaloonyesha kwenye ulimwengu huu kwa damu ya haya na nyama kwamba haufanyi dhambi, si ndio hivyo? Lakini kipi kinaweza kukutenganisha na upendo wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufike mahali uelewe ya kwamba wewe umetokana na Mungu. Lazima utajisikia kudumisha ushirika wako, kudumisha uhusiano wako, kudumisha kuhakikisha kila siku unaendelea kuinuliwa, unaendelea kuinuliwa, kuendelea kuinuliwa, ukikua katika viwango vya kiroho, maana ndivyo unavyokuwa na ndivyo majaribu yanapokujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale majaribu yanapokuja unashinda, kwa sababu ipo nguvu umepewa wewe uliye mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo utaelewa ya kwamba toba siku zote tunapoomba haina ya kwamba kesho nitatubu tena, kesho nitarejea, kesho nitatubu, kesho tena nitarejea, kesho nitatubu, kesho nitarejea. Maana yake toba imewekwa mara moja tu, kwa sababu Yesu aliwekwa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mmoja akielewa hivyo, ninaamini hawezi kuruhusu mwili umchukue, kwa sababu wewe mwenyewe unataka kwenda huko jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa 9.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu,
tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki
yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu
hata atuondolee dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
na kutusafisha na udhalimu wote.
Na kutusafisha na udhalimu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuungama maana yake ni kwenda mbele za Mungu na kumwambia ya kwamba nimefanya 1, 2, 3 pasipo kuona aibu yoyote, hata kama kuna mtu anakusikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana amesema atakayenionea aibu mbele za watu wake, nami nitamkataa mbele za Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe unayefika mahali unasema sasa mimi nitubu kimya kimya, unatubu kimya kimya, nataka nikwambie tubu kimya kimya, lakini ndani yako Mungu anajua.
Amen.
Kwa nini unaona aibu kama kweli umeichukia dhambi? Kwa nini unaona aibu kama kweli umeikataa mauti? Kama kweli umeona ya kwamba unautaka uzima wa milele, wawezaje kumtazama Ana? Wawezaje kumtazama Naomi? Wawezaje kumtazama nani? Kwa sababu wewe unaupeleka moyo wako mbele ya Baba aliye juu mbinguni, na huyo pekee yake ndiye anayeweza kukuondolea udhaifu wako. Sasa wawezaje kuona aibu mbele za watu? Maana yake ndani yako ukiona unaona aibu, ujue ndani yako bado matengenezo yanahitajika na unamhitaji Mungu aingilie kati. Maana yake unapoona aibu, maana yake bado unaficha. Sasa ukificha, maana yake tayari unamuonea hata yule aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Wewe unaona kwamba asisikie. Sasa wakati unasema asisikie, na ndipo Mungu naye anashangaa, sasa kama huyu kweli ananitaka, anawezaje kuona aibu? Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ndiko tunafundishwa jinsi ya kutubu. Maana yake mmoja unamshangaa akieleza habari ya uovu wake, na sisi hatutashangaa kwa sababu tutasema Bwana, na sisi tunaenda mbele zako tukiomba madhaifu yetu yatuondolee. Wenzetu leo wanatengeneza na Bwana, je, mimi ni wapi? Kila mmoja atakuwa akiangalia nafsi yake imefungwa wapi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo tutakapofika mahali tutapokea ahadi ambazo Mungu alitukusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahadi za Mungu zinapokuja kwetu, maana yake sisi tumeketi mbele zake na tumedumu katika uumbaji wake na tumemruhusu Yesu atawale. Halafu yule Roho Mtakatifu anayejua nini Baba anataka, anayejua Kristo pamoja na Mungu aliye hai wanahitaji nini, halafu yeye anatufundisha namna ya kuweza kumwimbia, namna ya kuweza kusifu, namna ya kuweza kuhubiri, namna ya kuweza kuishi haya maisha ambayo ndani yetu tunamhitaji Mungu aingie ndani yetu. Akisha kuingia ndani mwetu, ataondoa kila aina ya udhaifu na kila mmoja ataketi hapo, halafu atamtukuza Mungu aliye mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo anaposema, angalieni mimi nilikuja kwenu, sikuleta amani, bali nilikuja kuwafarakanisha mtoto na baba yake na mama yake na wengine familia zao. Kwa nini alizungumza hayo? Kwa sababu alitaka mtu mwenyewe na nafsi yake binafsi aweze kuhakikisha ya kwamba sitatazama Mathayo alikuwaje, bali nitatambua ya kwamba Mungu uliniweka kwenye kiuno cha Mathayo, sasa ukaniweka kwenye tumbo la Skola. Sasa leo hii nimefika hapa duniani, nawezaje kudumu katika kweli yako? Na ndipo kila mmoja atahakikisha akimwomba Mungu yale mafuta yakibubujika ndani yake, ile chemichemi ya uzima ikisha kuingia ndani mwake. Hapo ninakwambia hivi, hatutamsurutisha mtu kumwabudu Mungu, hatutamsurutisha mtu kumwomba Mungu, hatutamsurutisha mtu habari za kutaka kusikia habari za ufalme, kwa sababu Bwana ameingia ndani yake, amefanya matengenezo, amepokea ile ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wa pili sura ile ya 3 na ule mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana.
Neno la Bwana linasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake,
Wala hakawii kuitimiza ahadi yake,
kama wengine wanavyokudhani kukawia,
kama wengine wanavyokuzani kukawia,
bali huvumilia kwenu,
bali kuvumilia kwenu,
maana hapendi mtu yeyote apotee,
maana hapendi mtu yeyote apotee,
bali wote wafikirie toba.
bali wote waifikirie toba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa Mungu anachokusudia ni kuona mmoja ambaye amekusudia kuomba toba mbele zake, aende mbele za Mungu akiwa wazi, akiyafunua matendo yake mbele za Mungu akiwa wazi, akimhitaji Mungu afanye recover, kwa maana ya kwamba kile kilichokuwa kimeondolewa aondoe, alafu aweke kilicho chake. Halafu ndipo unapofika mahali ule ufalme wa Mungu unaingia ndani mwako. Ukisha kuingia ndani mwako, unakusaidia kutembea na kuishinda dhambi, kutembea na kuwa na ushirika na Mungu, kutembea na kuiamuru milima iondoke, na kutembea na kuwasiliana na Baba aliye juu mbinguni, kutembea na kufika mahali ambapo Bwana ametukusudia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana Mungu anasema ya kwamba njoni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi. Kwa nini kinachopaswa kuelewa? Kwamba unapofika mahali umeamua kuomba toba, si ndio? Maana yake lazima uhakikishe ile mizigo ulionayo unaibeba vile ilivyo na kumwambia Yesu, ninahitaji hii unitue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana wa kutua ni mmoja tu, naye ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo ndiye anayehitaji kutawala ndani mwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia inakuhitaji ufike mahali ambapo utamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Na huko kuamini huwa tunazungumza siku zote ya kwamba kuamini kunakozungumzwa kupitia neno la Mungu ni kufika mahali ambapo kila mmoja hataitamani dunia hii. Kwa sababu tulipokuwa tukisoma kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, anasema ninyi dunia haitawapenda, dunia haitakutamani wewe, dunia haitakutafuta wewe, dunia haitakutafuta wewe, kwa sababu dunia hiyo maana yake yenyewe inaelekea kuzimu. Maana yake wao wanamtaka shetani, na hao sasa wanafika mahali wanakukataa wewe, watakutenga. Watakapokutenga usijione kwamba wewe ni mpweke. Familia yako itakapokuona wewe haufai, wewe usijione haufai, bali tamani Ingia ndani, akisha kubadilisha, kila mmoja hupokea hekima, kila mmoja hupokea maarifa, lakini pia hupokea roho ya ufunuo kwa ajili ya kumjua Mungu. Roho wa ufunuo si kwa ajili ya kuona mapepo, bali ni kwa ajili ya kumjua Mungu aliye hai. Maana yake utakapomjua Mungu, utafika mahali utatafuta ibada ya kweli ndani yako, ianze izaliwe, na ikisha kuzaliwa utafika mahali umeketi, unaona jinsi mbingu zinavyofunguka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atusaidie na atuwezeshe, na pia atupe neema ya kuishi katika kweli yake, akitusaidia na kuona namna jinsi Mungu anavyotuhitaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndipo tunapofika mahali tunaruhusu maombi yetu yanapokelewa na Yesu, kwa sababu kila mmoja ameketi kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maombi yetu yatapokelewa ndani ya Yesu kwa kuwa na sisi tumekuwa hatuna mawaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata tulipotubu hatukutazama fulani atanisikia, fulani ataniona, maana yake hapo wakati unatenda dhambi ulifanya ukiwa peke yako, si ndio? Lakini wakati wa kwenda mbele za Mungu utahakikisha, maana yake moyo wako utayasikia maumivu yanavyokata, jinsi dhambi inavyoumiza, utasikia dhambi inavyonena, utaliona shimo la jehanamu linavyofungua mlango na kukupokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo utakapoingia mbele za Bwana, utamwambia Bwana, nimefanya hili. Bwana, nimefanya hili. Bwana, nimetenda hili. Bwana, nimefanya hili. Bwana, tazama nipo hapa, sistahili kusogea mbele zako, nahitaji msaada kutoka kwako, ukaniwezeshe nami leo Bwana nikapokea uzima. Na Bwana kwa kuwa ni wa rehema, atairuhusu ile damu ya msalaba itashuka, itakusafisha. Ikisha kukusafisha, itaondoa kila aina ya takataka, itaondoa kila aina ya uchafu, itaondoa kila aina ya makunyanzi, itaondoa kila aina ya ambacho kinaweza kukuzuilia. Na ndipo Mungu anaruhusu kile kiti chake kinakaa ndani yako. Sasa wapokea maelezo kutoka kwake, sasa wapokea kusikia kutoka kwake, sasa wapokea namna ya kuweza kuishi mbele za Mungu. Hapo ndipo utashangaa ukiwa nyumbani kwako unajiandaa kwa ajili ya kuingia mbele za Bwana, na kuambia utafanya kazi zako kwa haraka sana. Utatazama na kuambia utaomba mtu akucheleweshe, utahakikisha umeketi mbele zake Bwana, utakuwa ukifanya vitu vyako kwa spidi kubwa, kwa sababu unajua muda ukifika unikute nikiwa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Bwana umkute akiwa mbele zako, bali wewe ataposhuka akiruhusu malaika wake wakikuhudumia, wakute wewe umeshaketi ukimsubiri Bwana. Maana unajua yeyote aliyekuwa na heshima, yeyote aliyekuwa na hekima, yeyote aliyekuwa na unyenyekevu, yeye huketi akitulia akimsubiri Bwana wake aweze kuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata sisi tunapokuwa na wafanyakazi wetu huwa tunapenda watutii, na ndivyo Mungu anavyopenda sisi tulivyo vyombo wa Mungu tufike mahali tutambue thamani ya Mungu aliye hai, na kila mmoja aweze kuketi hapo na aishi katika hilo neno la uzima, na ndipo tunapoweza kufika mahali maombi yetu yanapokelewa. Maana yake nini? Kutatengenezwa ile madhabahu ambayo aliweka lile jiwe. Alipofika mahali amelala pale, akaona malaika wakishuka wakipanda, wakishuka wakipanda. Wanaposhuka na kupanda, maana yake hata mimi na wewe tutakapofika mahali tumepokea badiliko la kweli ndani yetu, ndipo utashangaa walio wakiwa wanakuzoea. Hautashangaa wale ambao ndani mwao wamebeba uadui watakimbia wao. Ndani mwao waliobeba wanataka kukurudisha nyuma watakimbia wao. Wale ambao wamebeba uchawi ndani yako watakimbia wao. Maana hawatakubali wakae na ule moto, maana ule moto utawateketeza, kwa sababu Bwana anapoingia ndani mwako, hata ile pumzi inayotoka ndani mwako inakuwa imebeba moto. Na ndio maana inapofika mahali, hata wakati alipokuambia angalia, nitayaamuru majeshi yaweze kuwashambulia, na ndipo alipoamuru yale majeshi, Elisha alipoamuru, aliona wale watu wakapigana wakafa, na Elisha naye akaendelea kuona. Lakini Elisha kwa sababu ya ugumu wa moyo wake, hata alipofika mahali anaitazama ile sadaka aliambiwa usipokee, yeye anaenda kuipokea. Kwa hata mimi na wewe yawezekana ni ugumu wa moyo ndio unaotusababisha tunafika mahali tunaona Mungu ni wa kumzoelea. Mungu wetu hazoeleki kamwe, kwa sababu yeye ni jana, leo na hata milele. Kwa kuwa nini? Kwa nini jana, leo na hata milele? Yeye ni mpya ulivyomuona sekunde iliyopita, na saa hii tunaponena na wewe, na saa hii tunapoongea na wewe, yeye ni mpya, na anapojidhihirisha katika upya wake, na ndivyo na wewe unaendelea kusogea utukufu hadi utukufu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atupe neema tuweze kuendelea. Wafilipi sura ile ya 4 na ule mstari wa 3. Hapa ninaomba uandike vitabu kwa sababu nahitaji kumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka sura ile ya 10 na ule mstari wa 20. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 3, Luka sura ya 10 mstari wa 20, Ufunuo sura ile ya 20 na ule mstari wa 15. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 3, Luka sura ya 10 mstari wa 20, Ufunuo sura ya 20 ule mstari wa 15.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 3, neno la Bwana linasema, naam, nataka na wewe pia
Amen. Amen. Nataka na wewe pia
mjoli wa kweli, uwasaidie wanawake hawa,
mjoli wa kweli wasaidie wanawake hawa, kwa maana
kwa maana walishindania Injili pamoja
waishindania Injili pamoja nami
nami na Clement naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami,
na Clement naye na wale wengine waliyetenda kazi pamoja nami,
ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima.
ambayo majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kila mmoja atatafuta kuona jina lake linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndiyo focus ya Mkristo aliye hai. Na hayo ndiyo matarajio ya Mkristo aliye hai. Hivi wewe niulize swali, wakati unafanya biashara zako unatarajia nini? Si faida? Sasa wakati wewe unamwabudu Mungu, wakati wewe unafanya ibada na Mungu, unatarajia nini? Kwa nini uanze kutudanganya kwamba unaongozwa na Roho lakini matendo yako hayafanani na Roho? Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atusaidie na atubariki kwa ajili ya haya machache tuliyojifunza. Niseme kwamba Mungu akutie nguvu na atuinue katika haya ambayo tumejifunza, na kila mmoja akapokea badiliko la kweli, na kila mmoja akaishi katika sheria ya Mungu, na Mungu ndiko kila mmoja ataifikiria ile neema ambayo imewekwa mbele yako. Sasa ni wakati wako mzuri wa kujiandaa kwa kuingia kwenye maombi, na Mungu atusaidie na atuwezeshe, maana bila yeye hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini aliye na masikio amesikia, na Mungu akusaidie na akuvushe katika wema wake. Naomba praise tusogee mbele. Tupeni tenzi ili tuweze kumsifu Mungu, kisha tutainua mtumishi wa Mungu Stefano atuongoze katika maombi. Karibu. Wakati wanaimba tuingie kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akuwezeshe na kutie nguvu ili Bwana akatutetee.
Tenzi namba 23.
Amina. Basi tujiweke tayari kwa ajili ya kwenda kuingia katika maombi, kwa maana kila mmoja amesikia neno la Mungu, namna ama kwa jinsi Mungu ambavyo ameweza kusema nasi tena asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hebu nenda mbele zake Mungu wakati tunapoenda kuingia hata maombi, basi ukamwambie Mungu aweze kukutengeneza.